Yes, ni vipi? Karibu sana Choice Sports TV. Twende tutazame mambo ambayo sasa hivi kila mmoja anayafuatilia kwa ukaribu zaidi, usajili wa wachezaji, huku Yanga ikitajwa kwa asilimia kubwa kukamilisha usajili wa nyota kadhaa. Sasa tukutane na Juma Ayo ambaye ameposti picha ya wachezaji wanne ambapo yupo Clatous Chota Chama, yuko Djigui Diarra, yuko Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Dube. Wote hawa amewaweka kwenye picha moja na kusema ukitazama hawa wachezaji wanne, uwezekano wa kuwa pamoja Yanga ni mkubwa kwa msimu ujao, japokuwa hawa wachezaji wawili, Diarra ambaye ameongeza mkataba wa mwaka mwingine unaokadiriwa kuwa wa thamani ya milioni 180, huku mshahara ukitajwa kuongezeka mpaka dola za Kimarekani 10,000 kwa mwezi. Pia Stephane Aziz Ki ambaye amekubali kuongeza mkataba wenye thamani unaokadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 200,000 plus mshahara mkubwa. Chama anakadiriwa pia kuweka kibindoni dola za Kimarekani 300,000 plus mshahara wa dola za Kimarekani 13,000. Dube pia akikadiriwa kuvuta dola za Kimarekani 300,000 plus mshahara wake kwa mwezi. Hao wachezaji wanne tu ukizidisha malipo yao ya signing fee, extension ya contract pamoja na mishahara yao, ukizidisha kwa miezi 12, kuna uwezekano wa klabu kutumia bilioni 4 mpaka 5 kwa msimu mmoja tu. Hapa lazima klabu iwe imejipanga vyema kiuchumi. Lazima vyanzo vya mapato viongezeke ili klabu isiwe na madeni wala mikopo mikubwa zaidi. Lakini pia lililo la muhimu hapo, lazima klabu ijiendeshe ndani ya bajeti yake. Ikitokea klabu imeoveruse nje ya budget, kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza baadhi ya wachezaji katika madirisha yajayo ya usajili au kutengeneza malimbikizo makubwa. Hapo sijawahesabu wachezaji waliobaki almost 22 ambao wengi wanaweza kuwa katika flat rate ya malipo ya si chini ya milioni 5 mpaka 10. Binafsi nashauri klabu zetu zisitoke nje ya bajeti zao ili mambo yasiharibike. Juma Ayo anamalizia kwa kusema NB, hayo mahesabu ni yaliyokadiriwa, sio net kamili, lakini ni yenye uhalisia kwa research niliyofanya. Aisee, ni mambo ya usajili haya. Clap clap kwa usajili wa wachezaji wakubwa ni nyingi kwelikweli, kila mmoja anapongeza, lakini shida na changamoto kubwa ni kwamba budget inakuwa ni kubwa. Sasa Juma Ayo yeye amejitokeza na kuzungumzia kuhusiana na budget licha ya pongezi nyingi kwenye usajili mkubwa. Kwa upande wako una maoni gani juu ya hili? Je, timu zisajili kulingana na budget tu lakini zisisajili wachezaji ambao ni majina makubwa kwa sababu ya budget, ama nini kifanyike? Kuna wachezaji wadogo ambao zinaweza zikawapata kwa budget ndogo. Basi maoni yako unaweza ukayaandika hapo chini kwenye comment. Endelea kuenjoy.